Habari ya asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo tena wasikilizaji na watazamaji wa Dr. Wilson Swahili Channel. Nataka nichukue fursa hii ni shukuru Mungu kwa siku njema, wiki nzuri, na pia nikushukuru wewe ambaye ni mtazamaji wangu na msikilizaji wa channel hii. Mungu akutie nguvu, Mungu akubariki, Bwana azidi kunemesha. Ni wiki ingine nzuri ambayo nawakaribisha nyote tena katika channel hii weze kukutana mimi kwa yale ambayo yanatendeka kwa hii channel. Huwa nina share, nashiriki na nyinyi waimbaji ambao wamekuja kwangu kanisani na waweka hapa. Alafu pia jambo la pili, mahubiri naweka hapa, alafu na mafundisho ya chemistry kama haya nafundishanga video hapa pia huwa naweka hapa, na naomba msaidike, naomba kila ambacho kinakufaa uweze kukitumia na utaona mabadiliko katika maisha yako. Karibuni sana. Wiki hii nimeanzisha tena crusade, inaanza leo. Crusade inaanza leo. Nimebadilisha maeneo, nilikuwa hapa Likoni Flat. Saa hii sasa nimeweka mkutano wangu karibu na feri pale. Niko katika uwanja uko karibu na DC, DO pale pale kwa DO. Kwa hivyo wale wakazi wa Mombasa, Likoni, mnataka kuhudhuria mkutano, basi inaanza leo saa 9 kamili. Nitakuwa pale na kipindi hiki nitakuwa na mwimbaji anaitwa Evelyn Mdoka. Amekuwa nasi toka Jumatatu, Jumanne, Jumatano katika revival zetu hapa, na jana wamekuwa road show. Wamekuwa road show maeneo ya Likoni, Mombasa. Sasa leo tunaanza mkutano wa hadhara mpaka Jumapili. Mkazi wa Mombasa umetembelewa, usibaki vile ulivyo. Karibu kwa channel hii. Nataka kuongea na watu ambao wamejenga nyumba mpya na wanataka kuhama. Kabla hujaingia hiyo nyumba, kuna vitu fulani ambavyo huwa vinatakana kufanyika. Wengi huwa mnajua tu ni sala. Kama una mchungaji, mnaitanga wachungaji na kuja kuomba. Akishaomba basi anamwaga mafuta yale, alafu wewe unaita kwamba imekwisha kutosha, umededicate. Lakini nina mafundisho ya kukusaidia ili hiyo nyumba iwe ya faida na ya baraka. Kama ni nyumba umejenga mpya unataka kuingia, au ni boma umetengeneza sasa unataka kuingia, au ni gari umenunua mpya unataka kuanza kufanyia biashara, ama ni lako la maisha, ni vizuri uweze kufuata mafundisho haya. Hata kwa wale ambao wamepata kuzaa mara ya kwanza, mpata watoto, hii kitu generally yenye nataka kufundisha hapa inaitwa dedication. Inaitwa dedication. Sasa neno dedication kwa Kiswahili, wapendwa, silipati, yani silielewi, lakini unaweza nitokezea hapo chini kwa channel the word dedication in Swahili naiwekaje? Nitashika hapo na nitakuwa nikitaja, utakuwa umenifundisha. Sasa kama ni nyumba unataka kuingia ambayo ni ya kuishi, kuna aina ya maombi inatakikana. Sio kila ombi tu unaweza omba kwa hiyo nyumba. Mwanzo mpaka uelewe kwamba ni nyumba ambayo inahitaji maisha yako ya nawiri. Unaingia kwa nyumba mpya, unaingia pale. Hizo kwa nini huwa tunalifanya vitaji maombi mbalimbali?
Maeneo ya kuzaa mtoto ndiye amezaliwa, unahitaji maombi haya. Umenunua gari, unahitaji maombi haya. Umeanzisha boma, unahitaji maombi haya. Umejenga nyumba mpya, unahitaji maombi haya. Ni kwa sababu hiyo ndiyo maeneo maadui hukamatia watu. Unaweza ukajenga nyumba lakini usiishi ndani. Unaweza ukanunua shamba lakini lisikufae. Waweza ukabeba mimba ukazaa mtoto lakini asiwe faida kwako. Waweza ukanunua gari na lisiwe la faida kwako. Waweza ukajenga nyumba ya kibiashara na isiwe ya faida. Sasa zingatia mambo haya ninataka kusema. Jambo la kwanza, usikimbilie tu kuita mchungaji. Usikimbilie tu kuita mchungaji. Kuna mtu alijenga nyumba na baada ya kujenga alinunua mahali, baada ya kununua akakimbia akaita mchungaji, na mchungaji na mke wake wakaenda pale wakakanyaga pale, akamwagia mafuta, akaanzisha msingi wa nyumba. Mchungaji akaenda akaomba, basi msingi wa nyumba kala. Tangu wakati huo hiyo nyumba imekuwa ni visirani tupu, visirani tupu, visirani tupu, matatizo tupu, mambo ambayo hayana maana yanaendelea katika ile nyumba. Maeneo yale yalizungukwa na nguvu za adui. Sasa ni vizuri pia uangalie ni mchungaji aina gani unaita. Usikimbilie tu kwamba sasa nimeanzisha, wacha niite mchungaji. Kama vile nimekuambia, si kila ombi linatakikana kwa kila kila aina ya kitu ambacho unataka kiombewe kina aina fulani ya maombi yake. Maombi ya kudedicate gari ni tofauti na maombi ya kudedicate boma au nyumba. Maombi ya kudedicate nyumba mpya ambayo unaingia kuingia ni tofauti na maombi ya kudedicate nyumba ya kibiashara. Unafahamu hilo? Sasa mtu hawezi kuja tu na mambo ya Baba katika jina la Yesu ninafanya hili na ile. Hapana, lazima uelewe maombi yale ni aina gani. Jambo la pili, hayo maombi yana hitaji zake. Hiyo maombi inahitaji nini ndio iweze kukamilika? Ina sheria zake. Sheria zake ni gani uweze kuzifuata ndio ukifanya ombi lile liweze kuwa la faida kwa mtu yule unayemwombea au tatizo lile ambalo unajaribu kutatua. Wataalam, nataka niwaambie kwamba mtaalamu wa kimatibabu anafuatilia sana mambo kama haya anazungumza. Ukienda hospitali atakuuliza maswali, waitwa nani, umetabika kwa muda gani, na unaonanga ishara gani na gani. Hizo vitu zote anachukua ili aweze kujua ni medication gani inayoweza kuwa ya faida kwako. Kama umewahi kwenda mahali pengine, atakuitisha kitabu kila, angalia wale walikutibu namna gani, walikupitisha wapi, ni nini walikupa na ni nini afanye. Anaweza kwamba anataka kukupatia dawa fulani na kumbe hiyo dawa ulikuwa unatumia, sasa anaweza akakubadilishia. Kwa hivyo historia ya mtu unapoanza kutibiwa huwa inatafutwa kwa ajili ya kuleta suluhisho kamili. Hivyo hivyo maombi yako na aina mbalimbali. Waweza taka kuombewa dedication ya nyumba ambayo si boma, nyumba ambayo unaingia tu lakini una mawazo ya kujenga boma. Hayo maombi yako tofauti. Itakuwa ni nyumba ya faida. Hiyo nyumba isikuletee mikosi, isikuletee visirani. Ukikaa pale, Mungu akufanikishe. Lile ni dirisha ambalo Mungu atalifanikisha liweze kufungulia mlango, maana kuna mlango unatarajia. Hivyo basi maombi yale yatakuwa yanalenga dirisha, hayatalenga mlango, kwa sababu kwako, kwa moyo wako unatarajia mlango mkubwa ufunguke, ujenge boma. Kwa hivyo hiyo ni maombi ya dirisha. Tuseme boma ni kama geti. Unataka mlango wa geti, ile lango lifunguke. Kwa hivyo unataka kuombewa ili dirisha ili liweze kuwa la faida. Kwa neema hii ambayo umepata ya kutumia ili dirisha uweze kufunguliwa mlango kamili. Na nielewa? Sasa hilo ni jambo la kwanza uelewe. Maombi ya kudedicate gari ni inahusu uzima.
Gari la kutembelea na gari la kibiashara ni tofauti. Kwanza kujilinda kwa barabara, kulinda, kukulinda, na linatakana kuwa dedicated fortification ifanyiwe kwako wewe uweze kujifortify wewe pamoja na gari lako. Kuna vitu kadhaa ambavyo unaweza kulifanya kwa lile gari likawa la msaada mkubwa, likakaa miaka mingi sana, hata kama utawezeshwa kununua lingine, lile likakuserve mpaka ukaona kweli limenisaidia. Lakini kuna vile mnaweza kuchukulia ovyo ovyo, inakuwa ni shida. Kwa hivyo dedication ni muhimu sana wakati ambapo unaanzisha jambo. Ukianzisha nyumba ni vizuri uiweke wakfu. Ehe, nimepata neno wakfu. Bwana ni mwaminifu. Naamini kwamba dedication ni neno wakfu, limeingia tayari. Ni vizuri uweke wakfu lile gari lako. Kama ni boma uweke wakfu, kama ni nyumba uweke wakfu, kama ni kuzaliwa mtoto umezalia ni uweke wakfu. Na wewe unaweza kujifundisha kuweka wakfu maisha yako kila wakati. Kila jambo ambalo unataka ulifanya unalidedicate kwa Mungu. Nitakupatia andiko ambalo litakusaidia kuelewa fundisho hili. Katika Zaburi, Methali 3 mstari wa 5, maandiko inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika kila jambo mkabidhi yeye, naye atayanyosha mapito yako. Katika kila jambo mkabidhi yeye. Wafilipi 4:4 inasema, toeni shukurani kwa Mungu, moyo wa kushukuru na kuomba kila wakati, kuomba na kushukuru katika kila jambo. Sasa ili andiko nimekupa katika kitabu cha Methali. Methali kwa kizungu tunaita proverb, na ni kitabu cha practical wisdom, hekima ya kutendea kazi. Unaweza kuelewa kwamba katika kila jambo unahitaji dedication. Una mtoto anaenda shule, dedicate mtoto wako kwa madhabahu. Una nyumba unataka kuanzisha, dedicate kwa madhabahu. Una taaluma yako, wewe ni mwimbaji, wewe ni mhuduma, una vipawa ambavyo unataka vichipuke. Dedicate yourself, dedicate your gift. Viweke wakfu mbele za Bwana. Weka wakfu mafundisho, mambo yako, biashara yako iweke wakfu kwa madhabahu. Mume wako mweke wakfu, mke wako mweke wakfu kwa madhabahu. Dedicate yourself. Paulo anasema Warumi 12 mstari wa kwanza, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Kutoa miili ni kudedicate your body, yaani unajitoa kama sadaka, kwamba wewe unatumika katika madhabahu, utakuwa wewe ni sadaka, lakini uko hai. Sasa kutoa wakfu kwa boma, maombi ya kutoa wakfu ya boma ni tofauti na maombi ya kutoa wakfu wa nyumba ya kibiashara. Sasa ujue kwamba zina gharama tofauti tofauti, zinahitaji sadaka ama dhabihu tofauti tofauti, kwa sababu wakfu haiwezi kutolewa bila madhabahu. Lazima ukutanishe mwanadamu na muumba wake katika jambo lile anataka kulifanya. Tumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika kila jambo mkiri yeye, yani muhusishe yeye, naye atanyosha mapito yako. Nimekusaidia asubuhi ya leo wewe mpendwa. Unaweza kujidedication na practical ways za wewe mwenyewe kufanya wakati ambapo unafanya dedication, unatafuta sadaka unatafuta sadaka ya mahana, sadaka inayokufaa, yaani ile ambayo unaona hii ni dhabihu inayofaa kwa ajili ya. Huwezi jenga nyumba milioni 10 alafu unaenda kudedicate 20,000 ndio unaweka ati ni wakfu wa hiyo nyumba. Pana.
Milioni 10, hata fungu ya 10 peke yake inapita 20,000. Milioni 10, fungu la 10 ni milioni 1. Si unaona? Sasa hata hiyo fungu la 10 unaweza kutafuta tu sadaka kama hata 500,000, hata 200,000 kama ni milioni 10. Kama milioni 5 unaweza tafuta hata 200,000, 100,000, unatoa kama sadaka ya dhabihu kuombea ile nyumba ili kwamba uishi maisha marefu pale na iwe ya faida kwako, na hata vituko vingi visifanyike, mioto kuzuka, serikali kusema kwamba barabara inapitia hapo inabomolewa, mtalipwa baadaye. Hiyo vituko vyote unaweza kuviondoa kwa dedication. Sasa nitakuwa nikifundisha hili somo ili muweze kuelewa kiundani, maana wengi hamjui. Nasema baada ya kuokoka uko sawa, umeshajidedicate kwa Yesu, lakini kuna mambo mengi sana unapaswa kuelewa ili iweze kusaidia. Mungu akubariki. Practical ways, wale ambao mna dedicate, kama ni nyumba ya biashara, nitakuja kuambia kama ni nyumba ya biashara unafaa kufanya nini. Kama ni boma la kuishi unafaa kufanya nini, maana video yangu inaenda ndefu, nitakuja kulikatisha nikueleze hiyo kipindi ya pili. Unafaa kufanya nini practically kama unatumia nini, maumbile gani, unatumia nini wakati unataka kufanya dedication ya kibiashara, dedication ya gari, dedication ya nini, nitakuja kuambia. Mungu akubariki. Mungu akupe neema na Mungu akusaidie. Hata haya mambo nimefundisha, Bwana akusaidie kufungua moyo wako uweze kuyaelewa. Asante. Video yangu imekuwa ndefu. Mungu akubariki. Share na wale wengine. God bless you.